Kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni Septemba 22 ya mwaka 2024. Ni mchezo wa mkondo wa pili kati ya wenyeji Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali mwituni, mnyama ambaye yuko kwenye mawindo mazito kwelikweli, wakienda kuwakaribisha Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya. Huu ni mchezo wa mkondo wa pili baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kutoka sare ya bila kufungana, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Tripoli Stadium International kule nchini Libya, na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bila kufungana. Leo ni Septemba 22, siku ambayo ya kisasi. Waswahili wanasema alikuwa akidaiwa basi huwa hapachelewi kukucha. Leo ndo siku yenyewe ambayo iliyokuwa ikisubiriwa miongoni mwa takriban ya mashabiki milioni 2 wa Tanzania walikuwa wanaitamani siku hii ya leo iweze kufika kwa haraka zaidi. Mchezo wa kisasi Al Ahli Tripoli, mchezo uliopigwa kule nchini Libya ulikuwa ni mchezo mzuri kweli kweli na ulionekana mchezo wa upande mmoja, lakini kwa saa hizi na kama unavyoona mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari mapema kabisa wameshaweza kujiongea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ardhi iliyoakisiwa na muasisi wa taifa hili la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watanzania nao pia wadau wa soka nchini Tanzania wameshaweza kuwasili na wako hapa tayari kabisa kufunguliwa mageti ya kwenda kuutazama huo mchezo, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri. Hii ni moja kati ya mechi bora kwelikweli ambazo zinatamaniwa kwenda kutazamwa kwa jicho la tatu. Kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari aliweza kuzungumza na kutoa vile ambavyo yeye alivyokuwa akimaanisha. Amesema kwamba mchezo utakuwa mgumu kweli kweli na mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu timu zote mbili ziko vizuri na kila mmoja anatamani kwenda kupata matokeo ili waweze kwenda kwenye group stage. Al Ahli Tripoli jana kwenye mkutano huo waandishi wa habari, kocha mkuu wa Tripoli aligoma katu katu kuzungumza na waandishi wa habari. Waandishi wa habari tulijaribu kumsubiri mpaka muda ule wa mkutano waandishi wa habari ulipoweza kumalizika, lakini kocha mkuu wa kikosi hiko pamoja na nahodha mkuu wa kikosi cha Al Ahli Tripoli wao waligoma kabisa kuzungumza na waandishi wa habari. Kitu ambacho walichokifanya ni kwenda kufanya mazoezi katika pitch ama katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa, lakini sababu ya wao kugoma kuto kuzungumza na waandishi wa habari mpaka hivi sasa bado haijafahamika. Hayo mazingira ambayo unayoyatazama hapo hapa ni nje ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa Lupaso, mchezo ambao utaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri. Mashabiki wa klabu ya Simba wameshaweza kupanga mstari na tayari sasa kwa kuanza kuingia ndani ama kwenda kutazama huo mchezo majira ya saa 10. Kiukweli mashabiki wa Simba ni wengi ambao wameweza kujitokeza hapa na wako tayari kabisa kwenda kuipa support klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nahodha mkuu wa kikosi hiko cha wana Lunyasi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior jana alizungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba mchezo huu upo maalum kwa ajili ya mashabiki. Mashabiki tunawaomba mjae kwa wingi kweli kweli katika Benjamin William Mkapa, kwani nyie ndiyo mchezaji wa 12 na tuna imani matumaini makubwa yapo kwa mashabiki mtakapokuwa mmekuja hapa ili kuipa support klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Hussein Tshabalala amemaliza kwa kusema kwamba tunafahamu mchezo hautakuwa rahisi kama hivyo ambavyo wengi wanavyofahamu. Mchezo utakuwa mgumu, hali ya kuwa Tripoli nao pia wamejipanga vizuri kweli kweli kuja kurudisha kile ambacho sisi tulichoweza kuwafanyia. Huku na kule, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanachama Asha Baraka naye pia aliweza kuzungumza siku tatu zilizopita kabla ya huu mchezo wa leo, mchezo ambao utaenda kupigwa pale katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za alasiri. Asha Baraka alizungumza na waandishi wa habari, amesema Kwamba kile ambacho tulichoweza kufanyiwa kule nchini Libya, basi hiki sisi hatutakirudisha kile ambacho walichotufanyia wa Libya huko. Walitufanyia fujo, walitufanyia kila aina fitina, lakini sisi kutokana na nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, sisi hatutaweza kufanya tukio lolote lile. Tunawaomba mashabiki wa klabu ya Simba mujae kwa wingi kweli kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa lengo tu la kuja kwenda kuisupport klabu yenu, lakini kubwa kuliko msiweze kurudisha kwa machafu ambayo wao waliweza kufanyia kule nchini Libya. Njoeni mjae kwa wingi, muishangilie timu yenu, muweze kuwazomea wachezaji wao, lakini si kuwapiga na wala sio kuwatolea lugha chafu. Nchi ya Tanzania inafahamika kwa amani na upendo. Hatujawahi kutekeleza mambo mabaya ambayo waasisi wa taifa hili walikuwa na imani na waliweza kuweka misingi mikakati kwa ajili ya kuitunza amani wa taifa hili la Tanzania. Huyo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi au mjumbe wa wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Asha Baraka akimaliza kwa kusema kwamba mchezo hautakuwa rahisi kwa upande wetu na hata kwa upande wao, ila tuna imani kile ambacho alichoweza kukifanyia kazi kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids kule uwanja wa mazoezi, basi hakika mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Huku na kule, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji leo ameweza kuweka ofa nzuri kweli kweli mezani, huku akiwaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi ameweka shilingi milioni 500 endapo Simba wakiweza kufuzu hatua ya group stage. Mo Dewji ameweka kiasi hicho cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuweka hamasa kwa wachezaji na kuwafanya kuwa na motivate, kwa motivation kwa ajili ya kuwatengenezea ile morali ili mwisho wa siku waende kufanya kile ambacho Mo Dewji anachokihitaji vijana wake waende kukifanya. Ni swala tu la kusubiri, ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli. Kutoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 4 kutoka na mpaka kufika pale majira ya saa 10, takriban ya masaa 6 ndiyo ambayo yaliyoweza kusalia kwa hivi sasa kufika majira ya saa 10 kamili za jioni. Kila shabiki wa klabu ya Simba tumbo limekuwa na joto kweli kweli kusubiri na kwa hamu. Mashabiki wa klabu ya Simba wengi wao wanatamani huu mchezo wa umalize kipindi cha kwanza. Tulipata maoni kutoka kwa wadau wa soka nchini Tanzania, huku akieleza sababu za wao kuhitaji kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza. Wamesema kwamba Waarabu sio watu wa kuwachezea, bali ni watu wazuri kweli kweli. Kwenye mchezo wa kwanza tulioona uzuri wao, na kama Simba haitaweza kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza na mchezo huo kama utaenda half time bila Simba kuruhusu goli na bila Simba kupata goli kwenye mchezo huo, basi mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa klabu ya Simba. Mchezo huu Simba anahitaji kupata matokeo goli moja, magoli 2-1, hata 2-0, weza mambo akawa mazuri zaidi. Lakini swali linakuja, Simba wataweza kweli kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo? Kama endapo wakitoa sare ya 1-1, 2-2, 3-3, basi wao Al Ahli Tripoli watakuwa wameweza kufaulu ama kuikata tiketi ya kuelekea katika group stage katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo nani ataenda kumfunga paka kengere? Tusubiri na tungoje kuona yule ambaye aliyeweza kuichanga karata yake vizuri katika uwanja wa mazoezi wa makocha wa timu zote mbili, na ndiye ambaye atakaenda kupata matokeo katika mchezo huu. Mchezo utaenda kupigwa majira ya saa 10. Maafisa mbalimbali wa kombe la shirikisho barani Afrika marefa wameshaweza kufika tangu siku tatu zilizopita, huku kila kitu kikiwa kiko swali au kiko shwari zaidi. Na huku klabu ya Simba wachezaji watakaoweza kukosekana kwenye mchezo huo ni Ayub Lakred kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata huko nchini Misri. Lakini mpaka hivi sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Wote waliokuwa kwenye klabu ya Simba wote wako salama na wote wako tayari kwenda kuipeperusha klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bendera ya Tanzania.
Mohamed Hussein Tshabalala amemaliza kwa kusema kwamba Tunafahamu mchezo hautakuwa rahisi kama hivyo ambavyo wengi wanavyofahamu. Mchezo utakuwa mgumu, hali ya kuwa Tripoli nao pia wamejipanga vizuri kweli kweli kuja kurudisha kile ambacho sisi tulichoweza kuwafanyia. Huku na kule, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanachama Asha Baraka naye pia aliweza kuzungumza siku tatu zilizopita kabla ya huu mchezo wa leo, mchezo ambao utaenda kupigwa pale katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili za alasiri. Asha Baraka alizungumza na waandishi wa habari, amesema kwamba kile ambacho tulichoweza kufanyiwa kule nchini Libya, basi hiki sisi hatutakirudisha kile ambacho walichotufanyia wa Libya huko. Walitufanyia fujo, walitufanyia kila aina fitina, lakini sisi kutokana na nchi ya Tanzania ni nchi ya amani, sisi hatutaweza kufanya tukio lolote lile. Tunawaomba mashabiki wa klabu ya Simba mujae kwa wingi kweli kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa lengo tu la kuja kwenda kuisupport klabu yenu, lakini kubwa kuliko msiweze kurudisha kwa machafu ambayo wao waliweza kufanyia kule nchini Libya. Njoeni mjae kwa wingi, muishangilie timu yenu, muweze kuwazomea wachezaji wao, lakini si kuwapiga na wala sio kuwatolea lugha chafu. Nchi ya Tanzania inafahamika kwa amani na upendo. Hatujawahi kutekeleza mambo mabaya ambayo waasisi wa taifa hili walikuwa na imani na waliweza kuweka misingi mikakati kwa ajili ya kuitunza amani wa taifa hili la Tanzania. Huyo mjumbe wa bodi ya wakurugenzi au mjumbe wa wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Asha Baraka akimaliza kwa kusema kwamba mchezo hautakuwa rahisi kwa upande wetu na hata kwa upande wao, ila tuna imani kile ambacho alichoweza kukifanyia kazi kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids kule uwanja wa mazoezi, basi hakika mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Huku na kule, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji leo ameweza kuweka ofa nzuri kweli kweli mezani, huku akiwaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi ameweka shilingi milioni 500 endapo Simba wakiweza kufuzwa hatua ya group stage. Mo Dewji ameweka kiasi hicho cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuweka hamasa kwa wachezaji na kuwafanya kuwa na motivation kwa ajili ya kuwatengenezea ile morali ili mwisho wa siku waende kufanya kile ambacho Mo Dewji anachokihitaji vijana wake waende kukifanya. Ni swala tu la kusubiri, ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli. Kutoka hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 4 kutoka na mpaka kufika pale majira ya saa 10, takriban ya masaa 6 ndiyo ambayo yaliyoweza kusalia kwa hivi sasa kufika majira ya saa 10 kamili za jioni. Kila shabiki wa klabu ya Simba tumbo limekuwa na joto kweli kweli kusubiri na kwa hamu. Mashabiki wa klabu ya Simba wengi wao wanatamani huu mchezo wa umalize kipindi cha kwanza. Tulipata maoni kutoka kwa wadau wa soka nchini Tanzania, huku akieleza sababu za wao kuhitaji kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza. Wamesema kwamba Waarabu sio watu wa kuwachezea.